Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii kauli ya kwake Diamond Platnumz naona sasa hivi ndio inatumika kweli kweli kumuumizia mwanadada Zuchu. Kauli ambayo Diamond Platnumz bwana alishawahi kuitoa kwenye moja ya interviews zake ambazo alishawahi kuzifanya kipindi cha nyuma kidogo, ambapo Diamond Platnumz bwana aliweza kusema kwamba yeye waga hajui kufukuza mwanamke, hajui kupiga mwanamke ili aweze kuachana naye, hajui kufanya nini mwanamke, ila akisha kuchoka kinachokuondoa kwake ni matukio. Kwa hiyo watu wanamwambia Zuchu, hata kama wewe ni kiziwi, hata kama wewe ni kipofu, basi jaribu kuelewa hata zile kauli za kwake Diamond Platnumz kwamba yeye siku zote waga hajui kupiga mwanamke, waga hajui kumfukuza mwanamke, ila anakupiga matukio mpaka mwenyewe unaondoka. So watu ile kauli wamekuja hapa na kuanza kuidiscuss kwamba bwana, kitu ambacho sasa hivi anakipitia Zuchu ndio kile ambacho Diamond Platnumz alisema kwamba yeye siku zote hajuagi kufukuza mwanamke, yeye siku zote ni kupiga tu matukio mpaka unaondoka mwenyewe. Sasa hapa kitu ambacho bwana kilijiri mpaka hayo yote akatokea ni Juma Lokole tu aliposti hili jibu la Zuchu, ambapo alimwambia shabiki aliyemletea taarifa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana alikuwa na Diamond Platnumz wa Movie Camp, na Zuchu akawa amesema kwamba sio bwana wangu yule, been single for some time now. Anasema he is free to do whatever he wants. So baada ya kuwa amesema hivyo, Juma Lokole akaja akasema wambea mnapendaga sana kupigisha shoti mambo. Unaona bwana. So Zuchu hapa kuna huyu shabiki akaja akasema kwamba Mondi ana ile kauli yake ambayo anasema siku zote kwamba nikikuchoka mimi sikufukuzi na kupiga matukio utaondoka mwenyewe. Yakaja akasema kwani Mondi aliwahi hata kumpenda Zuchu kweli? Sidhani. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz hakuwahi hata kumpenda Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nakumbuka, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwa mara Zuchu ana tabia ya kung'ang'ania kama ruba. Anapigwa matukio lakini anang'ang'ania tu kama ruba. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu waga na hiyo tabia, anang'ang'ania wewe kama ruba. Yakaja akasema na Zuchu ana tabia kung'ang'ania. Okay. Kwa sababu kwamba hebu mwacheni Zuchu jamani apumue, amechoka. Huyu akaja akasema kwamba hii ndo maana halisi ya kula chuma. Huyu akaja akasema kwamba hajawahi hata kwa kushikiwa, kwamba hajawahi hata kwa kushikiwa na upanga. Maanake huyu hapa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz hajawahi kumpenda Zuchu hata kwa kushikiwa na upanga. Huyu akaja akasema kwamba na kalivyogoma kuzaa. Huyu akaja akasema kwamba du jamani, hebu mwacheni Zuchu. Huyu akasema kwamba ila Zuchu ameyakanyaga Mwaisa. Anasema kwamba hawezi achwa labda mpaka Zuchu, kwamba ila kwa Zuchu, okay, kwamba ila kwa Zuchu ameyakanyaga Mwaisa, hawezi achwa labda mpaka Zuchu atimize malengo yake. Kwamba Diamond Platnumz atampiga tu matukio Zuchu, lakini Zuchu hawezi kubanduka pale. Hawezi kubanduka. Unaona bwana, hawezi kubanduka kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema sasa, kaka Juma, kwa nini mama, kwamba kwa nini mama akamwani follow Mzanzibari? Ni kwa wema tu lakini nataka nijue. Huyu akaja akasema bora labda atakaa kutunga nyimbo maana sio kwa machapati ise. Unaona bwana kwamba sasa hivi bora alivyoachwa labda atakaa aanze kutunga nyimbo nzuri. Mwingine pia akaja akasema mwacheni binti chapati wa watu jamani, mtamuua na silesi. Huyu akaja akasema kwamba akome kupenda hovyo. Ipo siku. Huyu akaja akasema kwamba si huyu huyu alituambia Zanzibari hatoki kiboya. Huyu akaja akasema Zanzibar ipi hiyo? Huyu akaja akasema kwamba sio vizuri kwa mwanamke kukaa mahali hautakiwi. Anasema kwamba Zuchu anafaa ajiheshimu tu, akatishe hii story na Diamond Platnumz, atapata chalii mnoma sana wakati wake ukifika. Unaona bwana, so watu wanamwambia hivyo kwamba Zuchu si vizuri kukaa sehemu ambayo hatakiwi.
Ni bora akatafuta au akakaa single kwa muda fulani, lakini atapata mpenzi wake ambaye atampenda na kumthamini. Kwa sababu kwamba wasiwasi wake tu Tanasha Donna Oketch sidhani kama anarudiana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kupasha kiporo ni lazima, usiwaamini kihivo. Kwa sababu kwamba labda wewe na mtu wako, ila sio kila mtu. Kuna wengine wana msimamo hawapashi kiporo. Kwa sababu kwamba nakupenda hani, wewe unanitesa. Yakaja akasema hani nakupenda. Kwa sababu kwamba alijishaua sana, kujishaua ya nini kote huko. Yakaja akasema kwamba shwa shwa ghafla. Yakaja akasema mbona shwa. Kwa sababu kwamba ila kumbe sometimes Mange Kimambi anasema ukweli, Zuchu anapitia msongo wa mawazo na haya mahusiano yake na Diamond Platnumz. Yakaja akasema alisema Mzanzibari hafanywaji. Yakaja akasema mbona ghafla sana, si mlituambia tu juzi Zanzibari haukuja kwamba Zanzibari hawajuagi kuachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba sawa sio bwana wake lakini kashaliwa, kwa sababu kwamba mbwai mbwai tu. Akaja akasema kwamba kiukweli namuonea huruma sana Zuchu. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema namuomba kwamba nadhani atakuwa imara na haya yote atapita. Yeye ni mwanamke imara sana, na nadhani hata hili pia alilijua before kwamba litakuja, alafu akadhania Mama Dangote atamkubali. Sorry friend, lakini we all know utaguswa hivi, arudi tena. Siwezi kukubali mwanaume anifanyie kwamba mwanaume anifanyie kila ambacho alikifanya Diamond Platnumz kule South Africa kila saa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mama Dangote kashafanya yake, kwa sababu kwamba nyei familia itajiletea madhara kwa wadada wa watu, halafu ghafla. Akaja akasema pia kwamba hujapenda. Akaja akasema alivyosema siku ile kuwa hajawahi kuzagamuliwa na mtu zaidi ya Quavo au kasahau.